Mambo vipi, mambo vipi, uko namna gani popote ulipo, na karibu ndani ya Tom the Journalist YouTube channel. Hapa ndipo na leo nimekuja na weekly report. Kumbuka ndio tuna revive, tuna rebrand hii YouTube channel, na sasa kuna vitu ambazo tunaangalia angalia, tutakuwa tunawapea nini na nini, na ndio pia nanyi mkapate kuenjoy. Now nitakuwa nawaletea kila siku ya Saturday kitu inaitwa weekly report. Weekly report tu ni ya kupitia mambo tu na kupitia mambo ambayo imekuwa ikitrend along the week hapa nchini Kenya na hata ikiwezekana outside the country. Na nikipitia tu muktasari wa mambo ambayo nitakuwa napitia ni kwamba Steve-O kuachwa na manager wake na kurudi Kibera. Ya pili ni Big Daddy wa TikTok na drama zake. Namba 3 ni kwamba Baba Talisha na Hannah Benta na drama zao zimefika wapi? Alafu demo wa Facebook kupata kazi pale kwa Obinna. Alafu TikTokers ku fake life, hiyo number 5. Now, hizo ndo vitu ambazo nataka tuzipitie pitie kwa sababu zimekuwa zikigonga vichwa za habari during the week. Thank you so much and welcome. Na wacha tuanze na number 1. Number 1, kwanza kabisa na kuomba ukaweze kufinya subscribe kama unapenda hii ama unapenda huyu jamaa hapa Tom the Journalist. So ningependa tuchambue Steve-O kuachwa na manager. Naam, Steve-O of course tumeona aking'ang'ana sana kwa industry, amekuwa akifanya vizuri. Kuna wakati Steve-O alikuwa na trend 24/7. Kuna hiyo time. But of late, tuseme tu miaka 2 zimeweza kupita ama mwaka moja na nusu, Steve-O hajakuwa sawa. Steve-O hajakuwa sawa. Kisa na maana kuna manager amekuwa kwa mikono za managers, na hao managers hawajakuwa na last long na yeye. Sijui kisa na maana ni mambo tu, sijui bibi ya Steve amefanya nini, sijui nani amefanya hivi. Ukifuatilia hizo story vizuri unashindwa kuelewa shida ni nini. Of late tuliona Steve alikuwa amepata manager mwingine alikuwa anaitwa Chinga Boy. Na sasa walikuwa tu vizuri. Tumeona hata wametoa song mpya latest juzi na huyo manager mwenyewe, na wakimshirikisha Babu Owino mheshimiwa, yule MP. Na sasa kila ambacho kimetokea ni kwamba Steve-O kwa sasa hayuko na huyo manager tena. Huyo manager amefanya nini? Amemtema. Kisa na maana maneno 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 maneno. Manager amechoka na maneno. Left, right and center. Na kwa hizo scandal nani anahusika? Anahusishwa mke wa manager. Mke wa Steve-O. So hizo ndio mambo ambazo zimefanyika. So report ni ya kwamba, report ya hii wiki ni kwamba Steve-O amerudi ghetto. Kisa na maana rent zilikuwa zime accumulate. Inasemekana huyu manager ndiye alikuwa analipa huyu Chinga Boy. Huyu manager anaitwa hivyo. Na kuna wakati alienda akapata ati mandugu zake Steve-O wako kwa hiyo nyumba. Na sasa akaamua kufanya nini? Akaamua kuacha kulipa rent. Na sasa zime happen within 1 week. Sasa sijui inakuaje, ama ilifaa alipe hiyo mwezi alafu sasa kuona ati Steve-O ana mandugu za Steve-O wako pale, akaacha kulipa kidogo, Steve-O akafukuzwa. Na hivyo ndo imeelekea nani? Imeelekea Steve-O kufanya nini? Kuenda ghetto. Wacha tutaendelea kufuatilia, manake manager amesema anataka pesa zake. Yeah, anataka 150K ndio arudi akaweze kurudisha hizo social media handles za Steve-O Simple Boy. Hizo ni kutokana na interviews zenye huyu Chinga Boy amekuwa akifanya of late katika media tofauti tofauti hapa nchini Kenya. Wacha tufunge hiyo chapter ya Steve-O. Twende number 2, Big Daddy. Kuna huyu jamaa TikTok famous anayejulikana kama vile Big Daddy. Ni Mkenya but ako US kwa sasa. So juzi ameonekana akilia kwa kamera ati anataka Okay, ilisemekana HIV status yake iko public for now. Na ni mke wake ndiye aliweka public. Ilisemekana ya kwamba ilisemekana yuko HIV positive. So nimequote, si mimi nasema hivyo, ndio vile inasemekana. So hiyo kitu ilimhurt sana ama ilimuuma. So alionekana akilia kwa TikTok video akisema ya kwamba iwapo kitu kinaweza fanyika aage dunia, jivu lake akaweze kuchomwa na jivu lake likaweze kuletewa mtoto wake hapa nchini Kenya. Kumbuka Big Daddy yuko na mtoto wa umri wa miaka 17, ni female, yani ni msichana. Ni msichana. So iwapo ataaga dunia, angependa achomwe, asibebwe ati hizo gharama sijui nini, aletwe tu na akafanye nini, jivu lake likaweze kuletewa mtoto wake hapa nchini Kenya. So hizo ndo mambo ambazo mambo ambayo imefanya ama imegonga vichwa za habari online. Kumbuka Tom the Journalist, mimi nakuletea tu vitu ambazo zimekuwa zikigonga vichwa za habari online. Manake every day vitu zinafanyika hapa na pale. Kwa hivyo unaweza fanya research ukaweza kufuatilia story ya Big Daddy ujue amefikia wapi, na pia mimi nitaendelea kufuatilia nikuletee report nijue amefika wapi, iwapo amesolve. Manake inasemekana mambo mingi tu yanamwandama, oh, analala na alikuwa akilala na wanawake na huku ako na ugonjwa, oh, so it's like alifeel shameful ama aibu na akaamua kusema hivyo. So nilikuwa napitia comments nikiona watu wakimwambia kwamba ni wewe ndio umejiletea hizo shida zote. So hata ukisema ati oh, mimi nataka nikifa nifanyie ABCD, ni wewe ndio umejiletea. So it's like ni karma inamwandama. So inasemekana yeye baada ya kuleak video ya Nyako, uchi wa Nyako, so huenda mambo yanamwandama, manake inasemekana Nyako alilia sana. Okay, tutoke hapo. Baba Talisha na Anabenta. Sasa pale ambapo wamefika ni kwamba Baba Talisha amecome out na kusema ya kwamba hataki, amechoka mambo na TikTok. Ako na mambo mengi sana ya kufanya apart from TikTok. Manake every time matusi, matusi, akienda kwa sijui kwa TikTok live matusi, akienda sijui kwa live ya huyo hana, yani si ati akijoin ama sijui akienda aone mambo inaendelea kwa Anabenta ni matusi, matusi, matusi. So hizo vitu zimemchosha, like ako na life ingine apart from TikTok. Kwa hivyo Baba Talisha hey, Baba Talisha Baba Talisha amechoka kushema nayo. Anyway, mtazoea tu. Huyu ni kijana ya Webuye Bungoma. Anyway. Okay, hizo ni mambo ya Baba Talisha mazee. So report ni kwamba, final report ni kwamba amechoka. Amechoka. Tukitoka hapa tuende kwa demo wa Facebook. Ai, huyu mdada jamani, tuseme amebarikiwa. Demo wa Facebook umebarikiwa mama. Umepewa job na nani? Obinna. Kumbuka kuna channel mpya wamefungua inaitwa sijui The Weekly What. Hiyo pia wako na hiyo channel ya kuongelea vitu ambazo zimefanyika. Na sasa demo wa Facebook amechukuliwa akuwe kama co-host na pia Kasipul pia. So ni host wangapi? Watatu. Obinna, demo wa Facebook na nani? Kasipul. Kwa hivyo makofi kwake demo wa Facebook kwa kupiga hatua kubwa sana. Maanake Wakenya walikuwa wanasema pewa huyo mtoto kazi, pewa msichana kazi. Na tunaweza sema ya kwamba tunaweza pea Obinna flowers zake kwa sababu amefanya kazi nzuri sana kwa kusupport demo wa Facebook. For real, demo wa Facebook alikuwa na talent but hakuna mtu alikuwa ameispot, yani ameielewa. Na kwa hivyo Obinna, comedian Obinna ameispot na ameimold na ameimake into something sensible. Unaona? Congratulations Obinna na demo wa Facebook. Piga kazi mami, uko na talent. Push it to the fullest.
Tukienda upande mwingine, tukifunga number 5, TikTokers wana fake life. We! So kuna watu wanatumiwanga malions. Watu hutumiwa malions pale wakienda live. So inasemekana hizo lions zinza wash wash. Wash wash kivipi? Watchdog jana alisema ya kwamba kuna watu wanaibianga watu pesa, especially mausiku usiku ama watu wa majuu, kupitia hizi cards, hizi credit cards. So customer anaenda kwa hoteli, anapeana card, analipa nayo. Huyu waiter anapiga picha hiyo card, alafu anaenda anachukua hizo details. Usiku anaenda live TikTok, anagawia mtu lion, anampiga mtu lion kama 3, 4, 5, alafu anaongea na huyo mtu pembeni, anamwambia oya, nimekupiga malion kadhaa hapa, so wewe utachukua hii, mimi unipe hii. So hiyo ndio kitu ambayo inaendelea upande wa TikTok. Manake inashangaza sana Wakenya, wanaona msana amekula malions, msana amepiga malions pale, amepigwa malions last week, alafu hii wiki anaomba favor, maybe anaomba 1K, maybe anaomba kanini. So hivyo ndo mambo iko. So chanuka, kaa rada, na kama wewe huwa una shop na cards ama credit cards, take care manze, be very careful na hawa watu, hawa attendants, hawa waiters, waitress, hawa jamani, wakati unaulipa na hiyo card, kwa rada sana kimakini, manake inaweza details zinaweza chukuliwa alafu upate pesa. Unasikia tu watu umelipa pesa sijui wapi, paid to Google, sijui pay what unaona tu messages, unashindwa what is happening, what is popping, eh? Manze, sitaki niwachoshe na mengi manze. Hiyo ama hizo ndio mambo ambazo zimekuwa zikitrend. Nikiongezea tu bonus Peter Salasya kukutana na nani? Rigathi Gachagua. Amefurahi sana manze, na watu wanampenda sana Peter Salasya, wanasema ya kwamba he is naturally hilarious. Yeah. So ukienda social media utaona hizo vida Peter Salasya wakati alikutana na Rigathi Gachagua, na pia anamsifu, anasema Gachagua anajifanya tu hajasoma, lakini huyu jamaa amesoma. Huyu jamaa amesoma. So guys, asanteni sana kama umewatch hii video from the start to the end manze, God bless you. You are just trying manze to revive manze, kuingia kwa hii industry na kuwafanyia kazi ile mwafaka, yani kuwaletea vitu ambazo zenye mungependa kusikiza. So ni mwanzo mwanzo tu, Mungu atatusaidia tufanye more job, tutawaletea more content. Ni mimi wako hapa hivi Tom the Journalist, channel ni Tom the Journalist actually TV. Make sure umefinya subscribe, umelike, umecomment na umeshare. Thank you manze, tupatane kwa video nyingine. Bye bye. Usisahau kusubscribe.